Kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao unatarajia kuchezwa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ya Aprili 29 kwenye uwanja wa Taifa. Mchezo wa Simba na Yanga unataraji kuchezwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Taifa, hiyo Jumapili ya Aprili 29, 2018. Tiketi tayari zinaendelea kuuzwa kupitia Selcom. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kununua tiketi, basi kupitia kadi zao za Selcom wanazijaza pesa, then wanaendelea na utaratibu ule wa kuweza kununua kupitia simu za mkononi. Ulinzi katika mchezo huo utakuwa ni wa hali ya juu. Jeshi la polisi tayari limetuhakikishia kwamba ulinzi utakuwa wa hali ya juu, ulinzi imara kabisa. Kwa hiyo mashabiki wote ambao wanakuja uwanjani siku hiyo waje kwa sababu za kushangilia ama kufuatilia timu zao zinapokuwa zinacheza na si vinginevyo. Jeshi la polisi liko macho, lakini pia mamlaka ya uwanja wa Taifa imetuthibitishia ya kwamba kamera za uwanjani ambazo zitakuwa zikifuatilia matukio ambayo yanaendelea zimeweza kuongezwa sasa hivi na zimefikia 109. Hiyo ina maana ya kwamba mbali tu na ulinzi wa jeshi la polisi, lakini kamera pia zitakuwa zikifuatilia kila tukio ambalo litakuwa likiendelea katika mchezo huo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasisitiza mashabiki kwamba waje uwanjani, waje kwa sababu za kimpira na sio vinginevyo. Mageti yatafunguliwa mapema kabisa. Mageti yatafunguliwa saa 2 asubuhi katika mchezo huo. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuwahi mapema, basi manake ni kwamba saa 2 asubuhi mageti yote yatakuwa yamefunguliwa. Vyakula pamoja na vinywaji vyote vinapatikana uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wasio na wasiwasi kuhusiana na jambo lolote lile la kuhusiana na vyakula au vinywaji vinapatikana. Hilo ndio jambo kubwa kuelekea kwenye mchezo huo wa Simba na Yanga. Jambo jingine ni kuhusiana na imerejea tayari, imerejea leo kwa maana kwamba saa 6 usiku siku inakuwa tayari imeshapinduka hiyo. Kwa hiyo wamerejea leo na wamepewa mapumziko ya siku 3 na kocha mkuu wa kikosi hicho Amini Nje ambaye programu yake ndio hiyo, amewapa mapumziko ya siku 3. Baada ya siku 3 watarejea tena kambini ili kuweza kuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo wa raundi ya pili wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 20, mchezo ambao tutacheza dhidi ya Mali, mchezo wa kwanza utaanzia hapa nyumbani na mchezo wa pili utakuwa ugenini. Michezo yote inachezwa mwezi ujao kwa maana ya mwezi wa 5 au mwezi Mei. Jambo lingine ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 17, Serengeti Boys, ambao wenyewe wamefanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya vijana chini ya miaka 17 ya CECAFA, ambako nusu fainali inatarajia kuchezwa kesho Jumatano na wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Tunaitakia kila la heri timu yetu ya taifa hii ya vijana chini ya miaka 17 baada ya ushindi mzito mpana wa kishindo wa magoli 6-0. Tunaamini kwamba hilo litaendelea pia katika mchezo wa nusu fainali na hatimaye kuelekea kwenye mchezo wa fainali na baadaye pengine kuweza kuchukua taji hilo la chini ya miaka 17 la CECAFA. Tayari kocha mkuu wa kikosi hicho Oscar Mirambo alikwisha sema kwamba nia yao ya dhati ni kuweza kucheza michezo mitano katika mashindano hayo, na kujumlisha michezo mitano maanake ni kwamba ni pamoja na mchezo wa fainali.